Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Wivu maana yake ni hisia za kimaumbile kabisa ambazo mtu anazo kwa hofu na wasiwasi wa kunyang'anywa ama wa kumpoteza mpenzi wake.
Kweli?
Yes, kwa sababu wivu zaidi ni hofu, maanake ni mtu kukosa imani ama kuwa na wasiwasi kwamba mimi kwa vyovyote au kwa hivi tunavyoelekea naweza time yoyote mimi nikapinduliwa kwa lugha mjini au wangu wakachukuliwa.
Wakati mwingine sio dhana. Eh.
Kwa hiyo asili ya wivu hasa mtu ni kulose, kupoteza zaidi. Na Mwenyezi Mungu wala hakuleta wivu kwa lengo baya. Hatukupandikizwa sisi wanadamu wivu kwa lengo baya. Tumetiwa wivu katika nafsi zetu kwa lengo la kulinda mapenzi. Wivu ndio unaolinda upendo. Na kule jamii za watu Waislamu wanachukiwa sana watu ambao hawana wivu, na ndio maana wanaitwa duyuth, mtu ambaye hana chembe ya wivu. Na kwa nini? Kwa sababu kama huna chembe ya wivu utamnyanyasa mwenzio, hutampenda, hutaonesha hisia zako na kadhaa. Kwa hiyo wivu ni kitu ambacho cha kimaumbile wala sio kibaya, ila
Vipi hapo?
wivu hautakiwi ufurutu ada.
Una ucontrol vipi? Una udhibiti vipi?
Wivu wivu utakapokuwa mkubwa sana, sasa utatoka katika level ya upendo, utaingia katika level ya uadui na chuki.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.